Ya msingi sisi tukiwa tunazungumza hapa, una nafasi pia kuachia maoni yako, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV na udhamini mkubwa tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana kwenye saluni zetu upate huduma poa, huduma safi kabisa kwa wanawake, wanaume, wakubwa na kwa watoto. Karibu sana. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Niko na rafiki yangu hapa Nassoro. Tulikuwa tunazungumza mara ya mwisho kwenye usajili, nivunje kadi yako kuhusu Girumugisha. Kinachoonekana mpaka sasa hivi tayari washamalizana Ahli Tripoli na ni mchezaji wa Al Ahli Tripoli.
Katambulishwa.
Tayari Girumugisha mchezaji wa Al Ahli Tripoli.
Katambulishwa.
Na dili lake Yanga limekufa.
Da, sasa ujue ndio shida hapo. Bado hajatambulishwa. Basi tusubiri usajili ufungwe.
Ahadi yako hii tetesi yako na ahadi yako vitu ambavyo tayari vinaenda kuangusha Nassoro.
Kama itaniangusha kuna maneno nitayaongea, kama haijaniangusha tutakuja kuongea. Lakini tusubiri usajili bado hujafungwa. Usajili bado unaendelea. Ujue sasa hivi Babu Ali, usajili wa sasa hivi lolote linaweza kutokea kwa sababu ujue GSM kachafukwa kwenye kutoa hela. Anatoa tu azihesabu, utahesabu ya wewe mwenye mchezaji. Si ushaelewa? GSM kavurugwa, anatoa hela ovyo. Yaani wewe mwenye mchezaji ndio utahesabu inakutosha au ikutoshi.
Sasa jana ilikuwa ni issue ambayo imetikisa sana vichwa vya habari kuhusu Faisal Salum. Tumeona kwa nyinyi nafasi yenu mlipoposti kwenda kwenye uzinduzi wa jezi kuposti 66, wengi hawakuelewa. Wakajua pengine namba 6.
Navua mawani kwenye
Lakini mwisho wa siku ilikuwa ni tarehe 6 saa 6.
hili navua mawani.
Nikaona pia tajiri upande wa pili kule ameposti kuhusu jezi namba 6. Watu wakapiga mahesabu kwamba tayari Faisal Salum anaenda Simba Sports Club. Lakini pia tumeona katika uzinduzi wa jezi ya Azam, katika wachezaji ambao hawajahusishwa kwenye promotion ya jezi, Faisal Salum hakuwepo. Pia ikawa inaongelewa na wachambuzi katika michezo ambayo watacheza, Faisal hatakuwa sehemu ya kikosi. Hii kwako inakupa tafsiri gani pengine kwa hivi vilabu vitatu, Azam, Young Africans na Simba?
Kwanza Yanga hawajamtaja Faisal. Yanga wamesema tu watatambulisha jezi namba 6. Unajua hapa lazima tuwe sahihi. Yanga hawakumtaja Faisal. Ila wachambuzi ndio wanasema Yanga inamhitaji Faisal. Hakuna kiongozi wa Yanga aliyojitokeza alisema sisi tunaenda kumsajili Faisal. Au Faisal tayari kasasajiliwa. Ni wachambuzi. Uongozi wa Yanga upo kimya. Mpaka leo huwezi kujua namba 6 anakuja kutambulishwa nani.
Namba 6 tayari tumemwona.
Yule kashapewa jezi namba 8. Je, mtu anakuja kuvaa jezi namba 6? Yule katambulishwa namba 6 ila anavaa jezi namba 8. Si ushanipata? Si ushanipata?
Nakuelewa vizuri.
Sisi mchezaji wetu sisi watu wanafanya naye mazoezi.
Wakina nani hao?
Siwezi kukuambia timu gani. Ila mchezaji wetu sisi watu wanafanya nao mazoezi. Na mchezaji mwenyewe amempigia simu Ali Shabani Kamwe. Ali Shabani Kamwe anasema baba, usinitambulishe sasa hivi, nataka utambulisho wangu ufanyike siku ya Jumapili, siku ya Mwananchi. Hii ni surprise. Na leo rais, makamu wa rais wa Young Africa ameongea makao makuu ya Yanga kutumia vipaza sauti, anasema surprise ipo na jezi namba 6 mvaaji yupo. Tukutane Mwananchi Day. Hao ndo Yanga Afrika. GSM kachafukwa.
Hiyo promotion ya kununua tiketi bwana Nassoro.
Tiketi gani? Tiketi za 300,000 sold out. Ngoma imejaa tayari.
VIP tayari imejaa.
VIP B ishajaa.
Royal imejaa.
Royal imejaa. Kwa hiyo sasa hivi tunazungumzia mzunguko muda wote, saa yote unaweza kusikia imejaa. Kaulize wenzetu wamejaza tiketi sehemu gani? Sasa tufanye promo ya nini? Mlisema Peter Shalulile hapa hajasajiliwa, ila imefanywa promo ya nini? Uchaguzi. Peter Shalulile kaja kuongea, bado uchaguzi ushapita. Watu wakashindwa kuongea. Leo mnaongea jezi namba 6, promo ya nani? She wangu, leo nimeona viongozi wa Yanga makao makuu ya Yanga Afrika wanajadiliana kwenda kuweka TV nje ya uwanja Benjamin William Mkapa, kwa sababu uwanja wa Uhuru navyojua na Yanga utajana atazidi kuja. Kwa hiyo tunataka kujaza uwanja wa Uhuru ujae pale nje pa Wachichi pale mpaka Minazi Mirefu. Hakuna pa kutema mate. Yanga Afrika wamekaa tu wanaangalia burudani. Hao ndio Yanga Afrika. She wangu, jezi namba 6 mchezaji tunaye na tunatamba naye. Na sisi tunawaambia fanyeni naye mazoezi. Siku ya mwisho tunakuja kumtambulisha.
Wanaofanya nao mazoezi ni klabu ya kwao au klabu nyingine?
Kwenye klabu yake ya zamani ambaye anaondoka, bado yupo mchezaji anafanya mazoezi. Shehe wangu GSM, ujue viongozi wa Yanga wao jezi namba 6 walikuwa washampa mtu. Fred Ngoma alishapewa jezi namba 6. Tupo Geita kule. Mwanaume akapiga simu. Oya, yule anaokusumbua nishamalizana naye. Tafuteni staili ya kwenda kumtambulisha. Babu Ali, GSM hajawahi kudanganya. Babu Ali, GSM anatumia hela. Wewe ukitaka kujua kama wenzetu wamepata mchecheto Babu Ali, yaani tajiri kaposti yeye jezi namba 6, hata lisali moja hajakaa kafuta. Kila siku nakwambia kama tajiri yako anaumwa sukari, usibishane. Si ushaelewa Babu Ali? Kama tajiri yako anaumwa sukari usibishane, nyamaza kimya, unaweza ukafa. Mimi nawaambia siku ya tarehe 9 utambulisho wa Yanga unaanza. Kama una roho nyepesi, usikae kwenye TV. Na kama una sukari basi tafuta vidonge kanavyo karibu. Unaweza ukafa.
Kwa jezi namba 6.
Ya, kwanza watu waamini.
Kwa jezi namba 6, ngoja.
Sababu mpaka sasa hivi, subiri kwa Babu Ali, watu waamini. Mpaka sasa hivi mchezaji yupo anafanya mazoezi na wao. Ila Jumapili anavaa jezi ya Yanga anatambulishwa. Huu ni utambulisho unaenda hujawahi kutokea duniani.
Mchezaji wa ndani.
Ya, sijakwambia mchezaji wa ndani. Huu utambulisho yeye kutoka duniani. Sisi tumefanya utambulisho, kuna watu wametucheka hapa Madrid juzi wamerudia. Wameenda kuiga Yanga Afrika. Yanga walimposti Peter Shalulile kumtambulisha ana jezi za Mamelodi Sundowns. Madrid juzi wametambulisha mtu jezi ya timu alotokea. Sasa sijui Madrid nao walikosea. Ujue Yanga sasa hivi inaigwa duniani.
Sawa.
Na huu utambulisho tunaenda kuufanya sisi huu. Usishangae mwakani watu wataenda kuiga huu wa jezi namba 6. Mpaka leo nakwambia Babu Ali, mpaka dakika hii bado yupo kambini kwao.
Jezi namba 6 anacheza, ngoja.
Bado yupo kambini kwao.
Jezi namba 6 anacheza namba 6 au anacheza namba 10? Namba anayocheza ndo anaivaa.
Mimi sikwambii namba ngapi Babu Ali. Nimekuambia anavaa jezi namba 6. Babu Ali kama unahitaji kumuona, njoo uwanja wa Uhuru.
Ila achezi namba 6. Mimi lazima niwepo.
Basi njoo utamuona. Yule mwamba akikutana Shalulile.
Sema nyie mabingwa wa propaganda nyie.
Mabingwa gani Babu Ali? Mlisema tuliweka hapa Uganda sio Peter Shalulile. Kacheza hajacheza Yanga?
Peter Shalulile alikuwa anafahamika anakuja.
Kwa hiyo propaganda gani tumeweka haijatokea? Hapa tunasema sisi tumeweka propaganda tu haimo.
Zipo nyingi. Girumugisha.
Imeisha ligi. Usajili umeisha. Bado Babu Ali, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Bado hajaisha. Mmemaliza wachezaji wa kimataifa.
Babu Ali, tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu napigiwa simu sana naitwa kazini. Tutawapa burudani tena ndugu zetu.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana bwana Nassoro.
Asante.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tumezungumza leo, mambo mengi sana. Umesikia Nassoro akitamba na uzi wake mpya wa Young Africans, uzi ambao pengine wanategemea utaenda kuwapa furaha kuelekea msimu unaofuata 2026-27. Pointi ya msingi si tuachie maoni yako hapo chini, alafu subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi za kisoka. J na R Mtita Unisex Saloon ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa sana. Karibu sana upate huduma bora. Ikiwa hivi sasa bwana, tunakukaribisha sana kupata huduma ya ngozi kwa bei nafuu kabisa. Wale ambao wanapenda kufanya huduma mbalimbali kama za facial au steamer, scrub, pedicure na manicure, karibu sana. Lakini pia wale ambao wana sherehe zao, wana harusi, karibu sana kwa ajili ya sherehe za mapambo, kupamba maharusi, lakini pia maharusi wa aina zote. Tunafahamu maharusi wa kiume na maharusi wa kike wanahitaji kupendeza, basi karibu sana. Pitia page yetu ya Instagram kupitia @official jrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akitoka pale akiwa anapendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako Yako iwe laini, safi na yenye mvuto.
Ngozi
J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.